Iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Mtazamaji, Shirika la Nyumba la Taifa leo limeingia mkataba na kampuni ya King Jada Hotels and Apartments ya upangaji na uwekezaji katika mradi wake mkubwa kabisa wa Morocco Square hapa jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Kyando Mchechu, kabla ya kutia saini makubaliano na mpangaji na mwekezaji huyo, hakusita kuelezea furaha yake kuhusiana na hatua hii muhimu kabisa ya kihistoria. Nikukumbushe kwamba Morocco Square na Kawe 7-Eleven ni miongoni mwa miradi ambayo ilisimama na sasa imerejea, na haya sasa ndiyo matokeo chanya ya kurejeshwa kwa miradi hiyo.
Kwa leo inatupa ukamilifu wa uwekezaji, kwa sababu ukifanya uwekezaji na ukakosa watu wa kuja kupanga au watu wa kununua, hujafanya uwekezaji. Unaweza kuwa umefanya shughuli ya kujenga, lakini sio uwekezaji wa jengo la biashara. Kwa hiyo inanipa umuhimu sana wa kuwa na furaha katika siku ya leo. King Jada wanaanzia sehemu iliyo nzuri na bora, kwa sababu kama unafanya biashara unachohitaji ni population, unachohitaji ni traffic ya watu. Traffic ya watu tunayotegemea ipite mahali hapa ni almost an average ya watu 10,000. Sasa ukitoa Kariakoo, sasa Kariakoo ni sehemu, Morocco ni jengo, si ndio? Ukitoa Kariakoo ambayo ni sehemu, huna jengo lenye uwezo wa kuingiza ambalo linapitisha watu 5,000 kwa siku in Dar es Salaam. Morocco Square, uwekezaji huu au sehemu hii itakuwa na watu average 10,000. Na nitakwambia kwa nini 10,000. Una wakazi hapa tumezungumza wako 100, si ndio? In average sisi familia zetu tuko watu watano sita. Kwa hiyo hapa ni watu 500 au 600. Sawa? Tuna office space tunazungumza in totality square meter 57,000. Unapozungumza square meter 57,000 huwa tunasema on average square meter 10 ni mtu mmoja. Tunasema in average square meter 10 mtu mmoja kwa sababu una area ambayo iko allocated for corridors, una area iko allocated for toilets, una area iko allocated for meeting rooms, si ndio? In actual tunakaa karibu karibu maofisini. Lakini in terms of real estate distribution tunasema square meter 10 mtu mmoja. Kama tuna square meter 57,000, hebu gawanya kwa 10, maanake tuna watu 5,700. Watu 5,700 na wale wangu 600 kule already tunazungumzia watu 6,300, sawa? Hao nimeshakupeni watu 6,300 mnao. Tuna watu wanaokuja kufanya retail, wanaoingia na kutoka, wanaokuja kupiga picha kama tunavyoenda Mlimani City tu vile pale. Sasa tukadirie kadirio la chini tuseme ni 3,000. Ukikadiria kadirio la chini 3,000, na haitakuwa 3,000 in a real sense. I think itakuwa ni 5,000, lakini nataka niwe very conservative kwamba asubuhi mpaka jioni ni watu 3,000. Maana yake tunazungumzia watu 9,600. Haya, sasa hao nimekuachia wanaokuja kwenye movie, nimekuachia wengine ambao watakuja kwenye hoteli yako, sijahesabu. Ndio maana anasema ni sehemu ambayo una uhakika itakuwa ina traffic ya watu average 10,000 kwa siku. Huna jengo Tanzania ambalo limekuwa designed, ambalo lina hiyo attraction, ambalo lina hiyo use ya kutumia watu 10,000 kwa siku. Kwa hiyo ni sehemu sahihi mliokuja kufanya uwekezaji, na ni sehemu sahihi ambayo Watanzania watahitaji huduma yenu, na ni sehemu sahihi kwenu, na hao watu 10,000 hatutaki wawe disappointed katika kupata huduma yenu. National Housing ukiacha hapa, tutakuwa tunaendelea na miradi yetu mingi. Ingekuwa ni vichaa ningesema nafikiri tumepata wazimu wa kutaka kujenga zaidi na zaidi in Tanzania, na huo wazimu ni wazimu mzuri sana. Niwashukuruni sana wote ambao mmekuwa mkiunga National Housing mkono kwa kuwa ni wateja wetu au ni well wishers wetu au watu mnaotumia huduma zetu. Niseme tu kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba huduma hizi zinaendelea kuwa imara na shirika lenu linabaki kuwa imara. Transparency ndani ya shirika na transformation itakuwa inaendelea kwa kiwango kikubwa sana, na nafikiri mtaona Tunakuwa na a lot of strategic communication ambazo zinaenda zinatu expose tukijaribu kuwa more transparent, kwa sababu tunafikiri Watanzania wanapaswa waendelee kulijua kwa kina shirika lao, performance yake, mipango ya hilo shirika, kwa sababu sio mipango yetu sisi, tunatengeneza mipango ili iwafae Watanzania wote. Na niseme kwa kweli tunakwenda mbali kwa sababu serikali ya Mama Samia Suluhu inatunga mkono kwa kiwango kikubwa. She has a very very strong vision. Yeah, vision yake ya kuona real estate ikibadilika na ikitransform uchumi wa nchi ni kubwa. Maelezo yake yako straight kwetu, tumeyaelewa, na ndio maana tunasema tutakwenda kwa kasi na tuna wazimu wa kufanya maendeleo. Asante sana.
Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia madarakani na kubaini mkwamo wa miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa ukiwemo huu wa Morocco, 7-Eleven na mengine, alilipatia Shirika la Nyumba la Taifa jumla ya shilingi bilioni 173 ili kuikwamua miradi hii, na leo tumeshuhudia hili ni jengo la hoteli ambalo mwekezaji amekuja kupanga na kuwekeza katika mradi huu, yakiwa ni matokeo sasa ya kukwamuliwa kwa miradi hiyo iliyokwama. Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa, Morocco Square, Dar es Salaam.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.